Shalom, shalom, shalom. Kwa siku ya leo nitaongelea Mungu aliyo hai na miungu. Kati ya Mungu aliyo hai na miungu, ni yupi mwenye nguvu? Ni yupi mwenye mamlaka? Kwa sababu wanadamu wengi wanaabudu na kuamini miungu bila kujua. Jambo la kwanza, binadamu wengi wanapotoshwa na wazazi. Watoto wanapotoshwa na wazazi. Ndio maana nimesema wanadamu wengi, kwa sababu kila mtoto amezaliwa, kila mtoto amezaliwa, na aliyezaliwa lazima kufanyike tendo la ndoa. Munisikize vizuri kwa makini. Lazima lifanyike tendo la ndoa ili mtoto aonekane. Ndio maana mtoto anasema nina baba na mama. Hata kama wazazi wamefariki wote, atasema niliwahi kuwa na wazazi. Sasa wazazi wanapotosha watoto. Wazazi wengi wanaabudu miungu, na kwa kuwapotosha watoto wanasema hivi. Jambo la kwanza, wanaleta maandiko yanayosema ya kwamba watoto heshimu baba na mama. Halafu kuna wajuzi wengine wameongezea tena kwenye maandiko wakasema heshimu baba na mama kwa sababu ni Mungu wako wa pili, wakati Biblia inasema ya kwamba msiabudu miungu mingine. Sasa wanaposema ni Mungu wako wa pili, ndo pale sasa wanajipatia faida, wanajipatia nguvu za kupotosha watoto wao na kuambia kwamba usiponisikiliza nitakulaani, ujue mimi ni Mungu wako wa pili. Na wazazi wengi wanawapotosha watoto kwa kuwatishia, usipokubaliana hili nitakulaani, usipokubaliana hili nitakulaani. Na watoto wanaanza kuwaelewa na kuwaamini. Sasa wazazi kulingana wanaabudu miungu, unakutana watoto wameamini ile miungu ya wazazi wao, kwa sababu wazazi wengi ni wachawi, wazazi wengi ni washirikina. Halafu wanakuja na maandiko yanayosema ya kwamba kumbuka Mungu wa baba zetu. Ndani ya Biblia kunasema ya kwamba musifuate Mungu wa baba zenu, kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu. Na kuna maandiko mengine yanasema ya kwamba muamini Mungu wa baba zenu kwa sababu alionekana. Sasa Mungu aliye juu mbinguni alionekana kwa wababa zetu, wababu zetu, tuseme hivyo, wale waliotutangulia. Na shetani vile vile ameonekana akatenda kwa wengine mababu zetu vile vile. Ndio maana lazima muwe makini mnaposoma Biblia sana. Sasa watu wengi wanasema mimi naabudu Mungu wa babu zetu, Mungu wa babu zetu. Mwingine naabudu Mungu wa babu zetu. Je, unajuaje kama huo Mungu wa babu zenu ni Mungu wa ukweli? Sasa nisikilize tena. Unaweza kusema naabudu Mungu wa babu zenu, kumbe alikuwa ni miungu, sio Mungu aliyo hai. Unakutana watoto wamezaliwa kwenye familia wanaosema wanaabudu Mungu, lakini wao matendo yao ni mabaya. Utakuta uzinifu, uchawi. Sasa kwa kuwadanganya watoto wao, sana sana wachawi na waganga wa kienyeji wanawapotosha watoto wao, wanasema angalia, Mungu wetu tunayemwabudu Tunaweza tukapaa kutoka hapa tukaenda Afrika, tukatoka Afrika tukaenda Kenya, tukaenda Malawi, tukaenda South Africa. Unaona? Na unaweza kufanya jambo lolote, mtu yoyote asikuone. Unaweza kulala na mtu yoyote, unaweza ukafanya jambo lolote, usijulikane, usione na watu. Sasa huo ndio Mungu wa ukweli, kumbe ni miungu. Na watoto wataanza kukubali. Ndio pale watoto nakuta wanapokea uchawi, waanze kuanga, waanze kutesa watu wengine, waanze kuharibu, kwa sababu wameambiwa na Mungu wao. Ndio maana nawaambia kwamba muwe makini na hiyo miungu ya wazazi wenu. Wazazi ndio wanapotosha watoto. Wengine wanawaambia watoto wao, angalia, kukupata wewe nimeabudu huyu Mungu, wakati ni miungu. Muweni makini na hiyo miungu mnayoifuata. Jambo lingine, lazima mjitenge na miungu hiyo. Na kujitenga na miungu hiyo ni kuikemea na kuwa na imani. Kuna binadamu wengi wanaenda kanisani, kuna wengine wanaomba lakini hawana imani. Kama huna imani ni sawasawa na kumwaga maji chini, unaambiwa uyazoe tena wakati haiwezekani. Ndio pale binadamu wengi wanatoa hela nyingi, wanatoa sadaka nyingi, wanatoa kikumi, lakini hawajibiwi kwa sababu hawana imani na hawajitengi na miungu ya wazazi wao. Lakini ukianzia leo kujitenga na miungu, kujitenga na madhabahu, ukianzia leo kuwa na imani ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni amesulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu, ngoja niachane na dhambi. Amesulubiwa, ameuawa kwa sababu ya laana. Ina maana laana zangu zimeondoka. Na unaanza kumlilia Mungu na kumwambia mahitaji yako. Ngoja niwapatie maandiko mtakayesoma atakayewasaidia. Mkisoma Agano Jipya, Agano Jipya, Matendo ya Mitume sura ya 7 42 44, na Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 16 hadi 21. Maandiko hayo yatawasaidia sana. Leo kuna wengi wanaenda kanisani, wanaombewa, wanaomba. Ukiomba bila imani ni sawasawa na kumwaga maji chini, unaambiwa zoe. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote ameyasikiliza na kufanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni awabariki.